KTN, ambapo sasa tuangazie masuala ya kilimo, ambapo viongozi wale wakurugenzi wa KTDA ambao walifurushwa kutoka kwenye wadhifa huo wametakiwa kuondoa kesi ambazo wameziwasilisha mahakamani ili waweze kuruhusiwa kuwania nyadhifa mbalimbali baadaye mwaka huu. Mwenyekiti wa kitaifa wa KTDA Enos Njeru amesema kuwa wataruhusiwa tu kuwania nyadhifa za uongozi ama ukurugenzi wa kampuni mbalimbali iwapo tu watakubali kuondoa kesi ambazo wameziwasilisha mahakamani.
Kitu inaleta changamoto kwa hii sekta ya majani chai ni cases ambazo ziliwekwa na former board members ama directors. Juzi nilikuwa kwa komiti ya Senate tukiongelea mambo ya hizo cases na tulikubaliana ya kwamba former directors ni lazima wa appear before the Senate committees, waseme ni kesi gani ama ni kwa nini hawawezi toa kesi kotini, na niseme wasipotoa, na hii ni amri tunatoa na naongea kwa niaba ya sekta yote ya majani chai, wasipotoa hakuna uchaguzi wataweza kuparticipate kwake. Na niseme tena, wasipotoa hatua sasa itachukuliwa, hakuna kitu ingine ya kupembeleza hapa, hapo hakuna swali ingine. Na niseme tunangoja watoe, wakitoa tuende uchaguzi na wao waambie wakulima waliwafanyia nini, na wale wengine wako waambie wakulima wamewafanyia nini. Mkulima ndiye atakuwa na right ya kuchagua yule director anataka.
Na baadhi